Na nishawaambia wale watu matapeli wale. Kuna watu matapeli ambao walikuwa na kazi kubwa kubwa wakashindwa because of incompetence, kwa sababu ya ukabila, kwa sababu ya ufisadi, kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya kukosa mwelekeo. Ati wanaenda pale wanatupatia lecture. Mnatupatia lecture kama nani? Bure kabisa. Sijui kama tunaelewana bwana. Wasituletee. Tunaelewana? Hii Kenya kwa mapenzi ya Mungu tutaunganisha Kenya hii, na Wakenya wote wajivunie kwamba ni Wakenya, na tupange mambo ya masomo ya watoto wetu, tupange mambo ya kuunda barabara, kuhakikisha kwamba watu wako na mambo ya afya, tuhakikisha kwamba tunazalisha uchumi, tuondoe umaskini, tujenge uchumi, Kenya isonge mbele. Tumeelewana watu wa Busia? Mnasema tuungane, tembee pamoja. Mimi na Mheshimiwa Prime Minister Agwambo tumekubaliana, si ndio, ya kwamba mambo ya siasa ya kugawana, siasa ya chuki, siasa ya ukabila, siasa ya kutenga Wakenya wengine, hiyo siasa tuweke kikomo. Na ndio sababu mumeona nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote, ndio tuweze tutembee pamoja, tushughulike na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya pamoja, ndio Kenya hii tusiwe na chuki, tusiwe na mambo ya kugawana, tushirikiane pamoja, ndio tuweze kushughulika kujenga soko kama hii, tupange mambo ya elimu, tupange mambo ya matibabu, tuongeze stima, tupange yale mambo mengine, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Jameni, watu wa Bumala, mimi nawauliza, mnatuunga mkono tuungane ama mnataka tutengane? Tuungane. Mnasema tushirikiane? Hebu nione wala anasema tunashirikiane. Sawa sawa. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu. Sawa sawa. Na nyinyi msijali, kwa sababu viongozi wale ambao hawaamini umoja wa Kenya, wale viongozi wa ubinafsi wanaoendeshwa na ufisadi, wale wa ukabila, wale ambao wako na chuki, wale wa migawanyiko, hawatapata nafasi katika Kenya hii, na hatutawaruhusu wagawanye Kenya kwa misingi ya kikabila, because they have nothing to offer except for their selfish and mambo yao ambayo haiendi mahali popote. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja? Tunaelewana? Tunaelewana jameni? Mnasema tuungane, tuache ukabila, tuache chuki, tuache ubinafsi, tuungane, tupeleke Kenya yetu mbele. Hapo ndio mimi niko, si ndio? Hapo ndio mimi niko. Sasa nyinyi, si mimi nilishindana na Agwambo, lakini leo supporter mkubwa ya Agwambo aende AU. Si kura yangu ndio mimi nitaweka ya kwanza Agwambo apate hiyo kiti, kwa sababu Raila Odinga ni mmoja wetu. Raila Odinga ni Mkenya mwenzetu. Raila Odinga ni kiongozi ambaye anajulikana Kenya hii, na kwa sababu anatafuta nafasi ya kuchangia katika uongozi wa bara letu la Afrika, Kenya ikiweko ndani, sisi hatuna budi ya kumuombea, kumuunga mkono. Nitampigia kura ndio Kenya iweze kufaulu na kuchangia katika kuendesha mambo ya Afrika mbele. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja? So waulile, tumeelewana, tutembee pamoja, tuunganishe Kenya. Mimi nataka wale wako Nairobi wajue tumesema tunaunganisha Kenya. Wangapi wanasema tuunganishe Kenya hii tutembee pamoja? Bas, namna hiyo.